Wapendwa wasikilizaji wa Redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo, Ijumaa ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2024, juma la saba la mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Hildebert. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka wa Yakobo sura ya 5 aya 9 hadi ya 12, na Injili inatoka Injili ya Mtume Marko sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Ndugu zangu, karibuni tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtume Marko sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu alifika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku akimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Neno la Bwana. Tafakari. Ndugu zangu, katika siku za nyuma wanafalsafa, wanasayansi na hata wanasaikolojia walijishughulisha na matatizo na changamoto zinazomhusu mwanadamu. Lakini katika siku za usoni, wanafalsafa, wanasayansi na wanasaikolojia hao wamekuwa wakijishughulisha na mwanadamu kama tatizo na pia mwanadamu kama changamoto juu ya uso wa dunia. Kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe cha kijamii kinachohitaji mahusiano, mwanadamu huyu amekuwa ni tatizo na changamoto katika kuanzisha, kutunza, kudumisha na kuendeleza mahusiano mbalimbali. Moja ya mahusiano hayo ambapo mwanadamu amekuwa ni chanzo cha matatizo na changamoto ni mahusiano katika ndoa, yaani mahusiano kati ya mume na mke. Mwanadamu huyu amekuwa ni tatizo na changamoto katika kuleta na kuruhusu talaka katika ndoa. Swala la talaka katika ndoa halikuanza leo wala jana, lakini limekuwepo katika jamii zetu kwa muda mrefu tu. Ndoa ni muunganiko kati ya mwanaume na mwanamke kwa lengo la kuendeleza na kushiriki kazi ya uumbaji, pia kwa ajili ya kumleta Mungu duniani kwa njia ya upendo, uaminifu, huduma na heshima kati yao. Kwa sababu hii, Yesu anasisitiza kuwa kile alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kumbe talaka ni kinyume cha matakwa ya Mungu. Talaka ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kwa kuwa kila changamoto inaweza kuwa na suluhisho lake. Talaka ikiwa kama ni changamoto kubwa inayoikumba ndoa nyingi, pengine swali muhimu la kujiuliza ni kwamba je, ni kipi kifanyike ili kuepukana na kutatua changamoto hii ya uwepo wa shinikizo la talaka katika mahusiano ya mume na mke?
Anajibu Mtume Yakobo katika barua yake kwa watu wote, sura ile ya 5 aya 9 hadi ya 12. Njia ya kwanza ni kwa kutumia sala. Moyo wa mtu anayesali una nguvu ya kutenda mambo mema mengi. Moyo wa mtu anayesali una uwezo wa kutatua changamoto nyingi. Kumbe mioyo ya wanandoa wanaosali ina uwezo wa kulishinda swala hili la talaka, maana watatambua kuwa asili ya muunganiko wao sio kutoka kwa mwanadamu, bali asili ya muunganiko wao ni kutoka kwa Mungu. Wanandoa watumie sala kama mlinzi wa ndoa yao. Njia ya pili ni kwa kuwa na subira na uvumilivu. Kama kisima humtunza mwenye kisima, kama nyumba humtunza mwenye nayo. Kumbe hata subira na uvumilivu humtunza mwenye subira na uvumilivu. Ni ukweli usiopingika kuwa watu wengi wanaosifia sana uvumilivu na subira kwa maneno tu, lakini ni watu wachache sana wapo tayari kuwa na subira na kuvumilia kwa matendo yao. Ni mwaliko kwa wanandoa kuwa na subira na kuvumiliana katika mapungufu yao ili kuweza kuepukana na swala hili la talaka. Njia ya tatu ni nidhamu ya mwili katika kuwaza, kutenda, kusema na kutimiza wajibu wao. Mwili wenye nidhamu ni chombo kizuri sana kwa ajili ya utakatifu wa mtu, na pia ni chombo kizuri sana kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mahusiano yoyote yale yanadai nidhamu, na nidhamu inadai jitihada. Kama jitihada inapata maana katika lile ambalo linawezekana, kumbe ndoa pasipo talaka inawezekana kabisa, kama ikiwa wanandoa hao watakuwa na nidhamu na jitihada katika kutunza, kulinda, kukuza, kudumisha na kuendeleza mahusiano yao. Ndugu zangu katika Kristo, kwa kumalizia tafakari yetu kwa siku hii ya leo, hakuna umoja duniani hadi pale familia itakapolindwa na kutunzwa. Hakuna amani na maelewano duniani hadi pale familia itakapopendwa na kuthaminiwa. Kumbe pale wanandoa katika familia wanapokuwa na amani, upendo na umoja, dunia inapata kuonja ladha ya amani, upendo na umoja huo. Je, mimi na wewe tuna mchango gani katika kuhakikisha kuwa wanandoa na familia kiujumla zinakuwa na amani, upendo na umoja? Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Edwin Kanuti Mogela kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.